Mnaotufuatilia kwenye MCL Digital, tuko hapa kwa Daktari Kennedy Nchimbi ambaye ndiye aliyemfanyia operation Gerald Mdamu mara mwisho. Ni mtu sahihi kabisa ambaye anaweza akatuelezea Watanzania mnavyotamani kumchangia, nini kinaendelea. Kwa sasa tumefika kwa mtu sahihi ambaye ndo anajua nini kifanyike. Habari daktari?
Nzuri.
Wewe na majukumu.
Asante.
Samani daktari, wewe ndo ulimfanyia operation Mdamu. Wakati tumemfuata kumfanyia interview, alisema bado kuna maeneo ambayo anasumbuliwa. Watanzania wanahitaji kujua kwa sababu wanahitaji kumchangia ni kitu gani kinasumbua baada ya kumtazama kwa leo.
Kwa ujumla huyu bwana alipata majeraha sehemu mbili tatu, mguu wa kushoto chini na mguu wa kulia kwenye paja. Kwa hiyo yale majeraha yamesababisha sasa tunaita ulemavu wa kudumu baada ya matibabu ambayo yalikuwa yamefanyika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Wakati tunamfanyia ile operation ya mwisho kwa ajili ya kutibu mguu ule wa kushoto, tulitarajia kwamba ataweza kupata mguu wake ambao sasa anao, lakini kuna vitu vichache tu vimetokea ambavyo labda nikivionyesha inaweza ikasaidia kuweza kujua nini kifanyike. Huyu bwana anaweza kutembea vizuri, lakini amepata kovu kubwa kwenye mguu wa kushoto na pia kiwiko cha chini cha mguu wa kushoto au ankle joint hiyo imegandamana au imefuse, na imefuse katika engo ambayo sio sahihi. Ukiangalia mguu wake wa kulia na mguu wa kushoto, mguu wa kushoto akitembea anashindwa kukanyaga mpaka kwenye kisigino. Kwa hiyo kisigino kinakuwa kiko juu kwa sababu ile enka haitembei, na kwa sababu ya lile kovu na ule mfupa jinsi uliovunjika, kwa sababu mfupa ulivunjika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sasa, ili tuelewane, kwa kumsaidia kwenye mguu huo, kinachoweza kufanyika ni kwamba ni kumtengenezea kiatu ambacho kitakuwa kinaakisi jinsi mguu ulivyopinda. Kikiakisi hivyo, atakuwa na uwezo wa kutembea kwa kukanyaga moja kwa moja. Hii inakujaje? Inakuja hivi kwamba huu mguu wa kulia, legeza mguu. Huu mguu wa kulia unatembea, hiki sehemu kinatembea, hiki kisehemu hiki ambayo ndo ankle joint, hii inatembea. Lakini mguu wa kushoto hii sehemu inatembea, lakini ni kidogo, sio kama hii. Hii inakwenda kidogo sana, na panapotembea sio hapa, panatembea hapa mbele, kwa sababu mimi naweza nikabana hapa na hii ukaona kama inatembea, lakini nikiachia hii inakuja. Sasa yeye hapa hapatembei, panapotembea ni hapa. Hii tunasema ni metatarsal joint, hii inayotembea ni kidogo. Kwa hiyo sasa, na ndio maana ukiangalia kisigino kinakuwa juu, huu mguu unaweza kukaa flat akakanyaga mpaka kisigino, lakini huku anakanyagia sehemu hii. Kwa hiyo ipo modality ya kumtengenezea kiatu ambacho kitafidia hili gap la huku, atakuwa anavaa kwa ndani na huu mguu anaweza kukanyaga vizuri. Matatizo mengine haya ni makovu ambayo tunasema ni ya kuvumilika kwa sababu ni jeraha ambalo limetokea baada ya kuumia. Huku kupinda ni kwa sababu huu mfupa ulivunjika kwa kiwango kikubwa sana, hapa mpaka hapa na huku juu. Na hii ni bahati kwa sababu sasa mguu umebaki na haukukatwa. No, goti linatembea vizuri, ukiangalia goti linakwenda vizuri na linakunja mpaka mwisho. Hii sisi ni furaha kwetu, lakini hapa ndo penye shida. Tatizo lingine baada ya kufanyiwa matibabu upande huu sasa wa paja, hiki sehemu ambacho kimetengeneza kama kitochi ni sehemu ambayo inatoa maji na kauka, inatoa maji na kauka. Lakini mara nyingi hizi ni dalili either kwamba ana jipu la mfupa au ni infection tu iko hapa pa juu, uambukizi uko hapa au uambukizi unatokea kwenye mfupa. Lakini mara nyingi uambukizi unakuwa unatokea kwenye mfupa kutoka nje. Kwa hiyo hili linakuwa kama dirisha. Hii akifanyiwa vipimo na upasuaji, hii inarekebishika na inaweza kuisha kabisa na infection ikaisha. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo nasema anayo mpaka hivi sasa. Na kwa hali hii alionayo, Kuhusika kwenye michezo, kwa mfano mpira wa miguu, itakuwa ni ngumu kwake kwa sababu huwezi kupiga na hiyo ndio iliyoko kazi. Huwezi kupiga mpira mguu ukiwa umekaa kwenye position hiyo, au huwezi kukimbia kwa usawa mguu ukiwa kwenye hali kama hiyo. Na hilo tulilijadili hata wakati anafanya matibabu yale ya mwisho tulilijadili. Na hii kutokupata matatizo kama haya, ukifanya mazoezi mapema mguu unakaa vizuri. Vivyo vifaa visaidizi, yapo mazoezi maalum ya kufanya, lakini inaonekana hapa hayakufanyika. Kwa hiyo hiyo ndio kwa kifupi naweza nikasema kwamba hivyo ndio vitu ambavyo anavihitaji. Huku atahitaji kufanyia vipimo vya x-ray na upasuaji, kama itaonekana jipu la mfupa, upasuaji kwa ajili ya kusafisha infection inaweza ikaisha pamoja na madawa. Lakini kule akapata kiatu na kuweza kufanya sports zingine anaweza akafanya. Kwa kucheza mpira ni ngumu, lakini kucheza michezo mingine, draft, sio table tennis au volleyball, anaweza akacheza kama ana interest. Yeah. Lakini kwa upendeleo, kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa amependa kitu fulani. Kama mtu unaweza mtu ukamsaidia akafanya kozi hizi za ukocha na nini, kwa sababu yeye bado ana passion na mpira, basi akafanya kozi ya ukocha, akawa kocha, akafundisha watu wengine, kwa sababu bado ana kipaji na bado ana uwezo na bado ni kijana. Kwa hiyo zipo option nyingi, na vitu vingine ni vya ndani vya mtu binafsi mwenyewe anaweza kusema. Lakini kwa upande wa matibabu mimi ningeshauri hivyo, apate kiatu kule na afanye mazoezi husika, na huku afanye vipimo vya kuweza kunani. Sisi kwa taratibu za kiserikali operation zote ni shilingi 600,000, lakini vipimo vingine itategemea sasa na vile ambavyo vina, lakini operation ya kawaida kwa mgonjwa wa kawaida ni shilingi 600,000. Mgonjwa ambaye anakuja private gharama zinakuwa juu zaidi, lakini nisingeshauri kupitia mlango huo. Ni kupita kwa matibabu haya ya kawaida ambayo anafika hospitalini anafanya vipimo, muda ukifika anafanyiwa matibabu husika. Lakini operation zote karibu ni shilingi 600,000 ndio ambayo ni gharama ya awali. Mpaka kutoka haiwezi kuzidi shilingi 1.5 milioni. Vitu vyote anaweza kawa vimeshakamilika, hata kutengeneza na nini na nini. Lakini kumsaidia mtu sio lazima utoe kile kile. Unaweza kumsaidia mtu extra mile kwa kumwezesha ili kuweza kufanya shughuli zingine.
Kwa hiyo 1.5 milioni ni kuanzia kiatu pengine.
Anaweza akafanya hayo matibabu ya kupata hicho kiatu wakamtengenezea, na pia kwa upasuaji wa huku kwa ajili ya kusafisha hiyo kama ni jipu au kusafisha hiyo nyama, kupata na dawa zingine, inaweza ikamsaidia. Yeah.
Na ukiachana na Mdamu, dokta, umepokea wachezaji wengi wa majeraha mbalimbali. Labda kipi umekigundua hasa kwa wachezaji na nini kifanyike?
Ninachogundua ni kwamba ni afadhali mtu kupata matibabu sehemu sahihi na kwa mtu sahihi na kwa wakati sahihi, kwa sababu tusianze na mambo ya kienyeji. Matibabu ya majeraha ya michezo, wenzetu nje wamefanya kama sports injuries, wanaziita sports injuries. Hii ni matibabu ya kibingwa bobezi, sio kila mtu anaweza kufanya. Na sisemi hivi kwa kuipa sifa taasisi yetu, hapana. Nasema hivi kwa sababu wapo madaktari bingwa bobezi wanaoweza kufanya matibabu kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo mtu akipata matatizo afike hapa, wapo wataalamu, watu wamesomea na wamebobea. Hata hizo hospitali zote mnazoziona hapa mjini wanategemea watu hapa hapa. Kwa hiyo ni bora ufike, tukufanyie assessment, tukushauri uweze kupata matibabu sahihi. Yeah.
Na kwa hali ya Mdamu, labda mazoezi, unamshauri nini maisha yake ya kawaida kwa kitaalamu, nini afanye labda anapoamka, vyakula na vitu vingine kama binadamu wa kawaida?
Kwa sasa hivi kwa hapa tunasema huu ni utengemao. Yaani haya matibabu yanayofanyika sasa hivi ni rehabs tu. Kwa mfano mguu ule ni kama marekebisho madogo tu, lakini anaweza kuishi maisha ya kawaida ya Mtanzania wa kawaida, akala chakula cha kujenga mwili na kulinda mwili kawaida kabisa, wala hata hakuna lishe labda maalum fulani, labda atumie hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, hapana. Ila atakapofanyia upasuaji huku kuna dawa atapewa.
Lakini maisha aishi maisha ya kawaida, ila kurudi kwenye wanasema kick the ball, kucheza mpira, hiyo kidogo itakuwa na utata, hawezi kuweza kucheza mpira tena kama vile alivyokuwa anacheza awali. Kucheza hii ya kupigiana hapa na hapa, hii sawa. Yeah.
Umewahi kupokea mgonjwa ambaye ni alikuwa na majeraha zaidi ya Mdamu, ama Mdamu alikuwa wa kwanza kwa majeraha makubwa aliyokuwa nayo?
Kwa wachezaji hapana, wengi wanakuja na majeraha ambayo wanayafuatilia yanakuisha. Lakini sasa huyu yeye ule mvunjiko aliopata ni mkubwa sana, kiasi ambacho ilipelekea kwamba lazima kuna vitu itabidi visimame. Ndio maana unaona hata uchezaji umesimama, kwa sababu huwezi ukacheza na mguu umeangalia chini hivi. Yaani mguu unatoka ukae hivi, lakini ukicheza na mguu umeangalia chini hivi sasa hata kukimbia kunakuwa sio effective. Kwa hiyo ukiangalia mguu wake yeye, kwa sababu umeinamia chini hivi, huwezi kucheza tena. Kovu lile halizuii kucheza, ila sasa jinsi ambavyo mguu umefuse pale, kwa sababu hicho kiwiko hakitembei, na kukimbia kunahusisha kutembeza kiwiko. Sema yeye of course kwa kweli yeye aliumia. Aliumia sana sana.
Pia tukushukuru sana daktari, asante kwa kutupa muda na kuwaeleza Watanzania. Nadhani watakuwa wanajua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika na watamchangia kwa namna ambavyo umesema kwa gharama. Asante sana.
Haya, nashukuru.